Ushindi wa leo wa Yanga ya Mwalimu Miguel Gamondi bao 1-0 dhidi ya Ihefu katika nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB liliwezesha klabu hiyo ya wananchi wanajangwani Yanga kutinga katika hatua ya fainali na hivyo kuifuata Azam ili mwisho wa siku kuona kama wataweza kutimiza kile ambacho walikifanya msimu uliopita kwa kutoa mataji yote mawili makubwa nchini, kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo hivi sasa wameshalitoa tena kama msimu uliopita, lakini sasa wanasubiriwa kukamilisha hili la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ikumbukwe nusu fainali ya kwanza iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Azam waliifunga Coastal Union 3-0 na hivyo kutangulia katika hatua ya fainali. Na leo hii Yanga dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha walifanya kazi ya ziada, walivuja jasho haswa na hatimaye kupata huo ushindi wa bao 1-0, ikiwa ni baada ya mechi kuchezwa kwa dakika za nyongeza, kwa maana kwamba kulikuwa na extra time leo hii mpaka dakika 120 ndipo mshindi akapatikana, kwa sababu dakika 90 za awali matokeo yalikuwa ni bila bila. Kipindi cha dakika 15 za awali kati ya dakika 30 za nyongeza ndipo Yanga wakaandika bao la pekee lililowekwa wavuni na Stefan Aziz Ki. Inakumbukwa vizuri bao hilo lilifungwa vipi. Ni kwamba katika dakika ya 100 Peodoh Pacome Zouzoua aliyekuwa ameingia katika kipindi cha pili alikuwa amepata mpira eneo la kulia mwa uwanja kwenye winga ya kulia ambako ni kwa Yanga ambayo ilikuwa ikishambulia, lakini upande wa kushoto wa Ihefu iliyokuwa ikizuia. Akapiga V-pass, pasi nzuri. Pass tunasema ni cutback pass ama almaarufu kwa jina la V-pass, ikamkuta Mudathir Yahya Abbas aliunganisha vizuri, lakini mabeki wa Ihefu wakaiblock na matokeo yake mpira ukarejea tena kwenye umiliki wa Yanga, ukamkuta Lomalisa Mutambala. Lomalisa akampa Faridi Musa, Faridi Musa akampa Khalid Aucho Dokta, aliurejesha tena kwa Peodoh Pacome Zouzoua ambaye safari hii aliupata mpira huo akiwa hana shinikizo kubwa kama ilivyokuwa awali. Akapiga tena V-pass, safari hii ikawekwa wavuni kwa gula kushoto la Stefan Aziz Ki mgongoni namba 10, na hatimaye Yanga wakaibuka na ushindi huo wa bao 1-0. Nimetanguliza sifuri kwa sababu Ihefu leo hii kwenye mpangilio wa kwenye makaratasi wao ndio walikuwa wakionekana kuwa ni wenyeji, huku Yanga wakiwa wageni. Na hatimaye Yanga ikafuzu katika hatua ya fainali kama nilivyoeleza hapo awali, na kumfanya kocha Miguel Gamondi kukaribia kutimiza kile alichokifanya mtangulizi wake Nasreddine Nabi. Kumbukwe msimu uliopita Yanga walitoa mataji yote mawili makubwa, taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na pia taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Na msimu huu tayari wameshalitwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, na sasa wanafukuzia taji hili la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo wakilitwaa pia itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, kwa sababu misimu miwili iliyopita yote kombe hili limetwaliwa na Yanga kama ilivyokuwa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mechi hii ilikuwa vipi? Ilikuwa iliyojaa mbinu, lakini iliyojawa na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wachezaji wa timu zote mbili wana wasifu mkubwa. Ihefu ya hivi sasa ambayo imeimarika zaidi wakati wa usajili wa kipindi cha dirisha dogo imekuwa na nyota wengi ambao wana wasifu mkubwa. Leo hii golini ndani ya Ihefu ya mwalimu Mecky Maxime alianza Abubakar Komein, lakini katika safu yake ya walinzi wanne wakiwa wanatumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2, kulikuwa na Ernest Malonga beki wa kushoto, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Congo Brazzaville. Kulia pia alikuwepo raia mwenzake kutoka Congo Brazzaville, beki wa kulia huyu aitwaye Faria Ondongo. Lakini katika viungo wanne pale katikati kulikuwa na Morris Uguchukuchuku, mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria, alikuwa na Mtanzania kijana mwenye kipaji Kevin Nashon. Halafu katika winga mojawapo alikuwepo Joseph Mahundi, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, lakini upande mwingine alikuwapo Duke Abuya, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kenya. Washambuliaji wawili waliokamilisha safu ya ushambuliaji ya Ihefu kulikuwa na Marouf Tchakei, mchezaji kutoka Togo, lakini pia alikuwepo Elvis Rupia, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya ambaye pia ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Kenya msimu uliopita. Lakini kwa Yanga waliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni mfumo wao mama wa 4-2-3-1, ambapo golini alikuwepo Djigui Diarra kama kawaida Diarra, lakini katikati katika mabeki wawili wakati alikuwepo Jobu Dickson Job, alikuwepo Ibra Baka, Ibra Bacca. Lakini mabeki wawili wa pembeni kulikuwa na Kouassi Attohoula Yao beki mbili, beki tatu alianza Nickson Kibabage ambaye baadaye alikuja kutoka na kuingia Lomalisa Mutambala. Viungo wawili wa ukabaji katika wale wawili alikuwepo Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor. Lakini katika viungo watatu wa ushambuliaji alianza leo hii Maxi Mpia Nzengeli upande wa kulia, kushoto Kennedy Musonda, katikati Stephane Aziz Ki, wakati mshambuliaji kinara alianza Clement Mzize Walid. Ingawa katika kipindi cha pili Yanga walifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuingia kwa Lomalisa Mutambala badala ya Nickson Kibabage, lakini walioingia pia alikuwamo Joseph Gede aliingia badala ya Mzize, aliingia Faridi Musa, aliingia Peodoh Pacome Zouzoua. Yote ni katika kuiongezea Yanga kasi na kutimiza lengo lake la kutafuta ushindi katika mechi hii muhimu. Ikawaje? Katika kipindi hicho cha pili kwenye mechi hii pia Ihefu waliingiza wachezaji kadhaa wakiwamo akina Manuel Lobota ni miongoni mwa waliokuja kuingia kipindi cha pili. Aliingia pia Ismail Mgunda, na wao wakiwa ni baadhi ya wachezaji walioingia katika kipindi cha pili kuiongezea nguvu Ihefu. Nini kitokea? Mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza Yanga walipata nafasi ya kutangulia kufunga katika dakika ya 12 wakati Clement Mzize Walid alipokuwa akimkabili golikipa Abubakar Khomein, lakini akapoteza nafasi hiyo. Huyu ni Mzize kuonyesha namna gani mechi ilianza kwa kasi katika kila timu kutafuta nafasi ya kutangulia kufunga bao. Lakini dakika ya 16 ilikuwa ni zamu ya Ihefu kupoteza nafasi ya kufunga wakati Elvis Rupia akiwa katika nafasi nzuri ya kumtungua golikipa Djigui Diarra akakosa. Dakika ya 17 ilikuwa ni zamu ya Tchakei, Marouf Tchakei, kupoteza nafasi ya kufunga na kuitanguliza Ihefu. Dakika 25 Tchakei tena alipoteza nafasi dakika 25. Dakika ya 27 ilikuwa ni zamu ya Stephane Aziz Ki kupoteza nafasi, ilikuwa hii dakika ya 27 Ki. Dakika ya 50 Ki akapoteza nafasi. Katika nafasi hizo alizopoteza Ki, mojawapo ilikuwa ni Clement Mzize Walid akishambulia kutokea upande wa kulia wa Yanga, lakini upande wa kushoto wa Ihefu aliokuwa akizuia alimzidi ujanja Joash Onyango akapiga V-pass, pasi yenye umbile la V ikamkuta Stephane Aziz Ki aliunganisha kwa goli lake la kushoto, lakini mpira ukatoka nje. Dakika ya 52 safari hii ilikuwa ni Mzize aliyekosa nafasi nzuri ya kuitanguliza Yanga. Hizi ni baadhi ya nyakati ambazo mabao yalionekana yangefungwa wazi, lakini pia wengine waliopoteza nafasi ni Peodoh Pacome Zouzoua alipata nafasi ya kuitumia vizuri, Mzize tena alipata nafasi ya kuitumia vizuri, Stephane Aziz Ki alipata nafasi ya kuitumia vizuri, Manuel Lobota alipata nafasi ya kuitumia vizuri, yote katika zile kosa kosa. Lakini Ismaili Mgunda aliingia kipindi cha aliingia baadaye na kuanza katika mechi hii, naye alipoteza nafasi ya kuitanguliza Yanga kama ilivyokuwa kwa Tchakei ambaye naye alipoteza nafasi nyingine ya kufunga. Mpaka dakika 90 zinakamilika kuonyesha kwamba mechi ilikuwa ya mtafutano haswa. Umiliki wa mpira Ihefu walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 44, ilhali Yanga asilimia 56. Mashuti shots kila timu ilikuwa imepiga mashuti 7, Ihefu mashuti 7, matatu yamelenga lango, ilhali Yanga nao walikuwa wamepiga mashuti 7 lakini manne yamelenga lango. Pia kona kuonyesha kwamba walikuwa wanatafutana haswa. Kona Ihefu walipiga 4, Yanga walipiga kona 5. Faulo, Ihefu walikuwa wamecheza faulo 13, Yanga wamecheza faulo 9. Mpaka dakika 90 zinakamilika, ubao wa mabao ulionyesha ni bila bila. Ndipo mwamuzi Sasi na wenzake wakalazimika kutekeleza kanuni ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la benki CRDB kwa hatua ya nusu fainali. Inapofikia kwamba hakuna mshindi ndani ya dakika 90, ziliongezwa dakika 30. Katika dakika 30 zilipoongezwa, dakika ya 100 Yanga wakafanya shambulizi. Kama nakumbuka vizuri hapa ninakumbushia tu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, naamini wengi wenu mnakumbuka tukio hili. Peodoh Pacome Zouzoua akiwa upande wa kulia aliwazidi mabeki wawili wa Ihefu, akapiga vipas ambayo Mudathir Yahya Abbas aliunganisha vyema, lakini ikambabatiza beki mojawapo wa Ihefu na mpira kurejea katika miliki ya Yanga. Mpira ukamkuta Lomalisa, Lomalisa akampasia Faridi Musa, Faridi Musa akampa Khalid Aucho Doctor, Khalid Aucho Doctor akiwa katika eneo la kati akapiga mpira wa juu kurejesha kwa Peodoh Pacome Zouzoua, katika wakati ambao mabeki wa Ihefu walikuwa tayari wameenda katika mwelekeo ulikokuwa mpira, tunasema upande mkabala kwa Kiswahili safi. Hivyo akapata utulivu Peodoh Pacome Zouzoua kupiga vipasi nyingine nzuri Iliyomkuta mchezaji nambari 10 mgongoni Stefan Aziz Ki, ambaye kwa utulivu kabisa akaunganisha mpira kwa gula kushoto na kwenda wavuni ukimshinda golikipa Khomein Abubakar, na hivyo kuiandikia Yanga bao hiyo, ikiwa sasa ni dakika ya 101, maana dakika ya 100 ndio shuti ambalo lilipigwa na Mudathir Abbas likambabatiza beki mmojawapo wa Ihefu, lakini dakika ya 101 ndipo bao hilo la Stefan Aziz Ki lilipofungwa na kuihakikishia Yanga bao pekee, kwa maana kwamba lilidumu mpaka dakika ya 120, na hivyo Yanga kujihakikishia tiketi ya kutinga hatua ya fainali ambapo sasa inakwenda kukabiliana dhidi ya Azam. Ilikuwa ni mechi ambayo ya kutafutana haswa. Miongoni mwa sababu zilizowezesha Yanga kushinda leo hii ni pamoja na ari yao ya mapambano kuanzia dakika ya mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, wakijaribu kumiliki mpira zaidi kwenye eneo la nusu ya uwanja kule upande wa Ihefu na kupiga pasi nyingi kwa nia ya kutafuta nafasi ya kufunga. Ingawa Ihefu nao walijibu mapigo mara kadhaa kwa usahihi wakifika katika lango la Yanga, lakini kikwazo chao kilikuwa ni pamoja na ukuta wa Yanga ulioongozwa na Ibra Baka na nahodha wao Dickson Job, wakiungwa mkono na viungo wao akiwamo Khalid Aucho Doctor na mabeki wao pembeni Kouassi Attohoula Yao, Nickson Kibabage alikuja kutoka na kuingia Lomalisa Mutambala. Lakini pia Yanga jitihada zao kadhaa zilikwamishwa na ukuta imara wa Ihefu uliokuwa katikati ukiwa na Benjamin Tanim pamoja na Joash Onyango, huku pia viungo wao Morris Uguchukuchuku pamoja na Kelvin Nashon wakizima mara kadhaa jitihada za Yanga kumfikia golikipa wa Ihefu Khomeini. Mwisho wa siku, ubora mchezaji moja moja ulinogesha sana mechi hii na ndio ambao kwa kiasi kikubwa uliwezesha Yanga kushinda, kwa sababu nafasi walizozipata hatimaye moja wakaitumia vyema, ilhali Ihefu nafasi walizozipata hawakuzitumia kwa usahihi, na mwishowe Yanga kupata bao 1-0 katika mechi ya kuvutia, mechi iliyokuwa na ushindani mkali, mechi ya kutafutana mwanzo mwisho. Mwisho wa siku Gamondi akafanikiwa kufika fainali na hivyo kuwa katika nafasi nzuri ya kutimiza kile ambacho alikifanya mtangulizi wake msimu uliopita Nasreddine Nabi, ambaye alitoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na pia akatoa taji la kombe la shirikisho la Azam. Je, amini kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Je, Gamondi atafanikiwa kumalizia kazi hii ya kutoa pia taji la kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuwa tayari ameshaweka kibindoni taji la Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ilikuwa ni mechi nzuri ya kuvutia. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.